Naam, kama ilivyo ada, mtazamaji wa runinga ya ICS, imefika wakati wa karakana ya spoti, mijadala ya spoti, na leo katika studio zetu hapa nimewajieni na mchambuzi mwenzangu, na tunapokwenda kuanza, mimi utanibandika jina the Cosmeni the Double T, na mwenzangu.
Nakwenda kwa jina Victor Kipruto, ukiwa na muda unaniita Gwiji mfalme wa dimba.
Naam, na mfalme wa dimba, pengine tuanze, hali imekuwa vipi katika pengine siku hizi tatu nne ambazo hatujaweza kukutana?
Mambo mengi yamejiri kispoti. Uteuzi wa kocha wa Harambee Stars ambaye anachukua mahali pake Jacob Ghost Mulee, na ni jambo ambalo limezua gumzo mtandaoni. Wakenya wamekuwa wakihoji ni vipi shirikisho la FKF kupitia rais wake Nick Mwendwa wanampa mkataba wa miezi 2.
Naam, pengine kumekuwepo pia na tetesi kwamba pengine huyu Nick Mwendwa pengine kuna sakata kwamba aondoke, pengine wengine wanasema kwamba ashikilie pale. Je, wewe unaona uteuzi wa kocha mpya pengine na kujiondoa kwa Jacob Ghost Mulee itaweza kuleta mambo mazuri, kuleta timu yetu ya Harambee Stars kufanya matokeo mema au vipi?
Ni mapema mno, ni mapema mno kufanya ubashiri kwa sababu tarehe 6 mwezi ujao nafikiri ndio kocha huyu ambaye anakwenda kwa jina Engin Firat atakuwa na kibarua dhidi ya Mali kule Bamako. Kwa hiyo itakuwa ni mapema mno kusema kwamba atakuwa na suasua ama atakuwa analeta manufaa katika kikosi cha taifa. Tumpe muda, tumpe muda, kisha tutaona baada ya miezi 2 kama atakuwa anafanya vizuri, basi shirikisho kupitia rais wake watakuwa wanamuongezea kandarasi ya kudumu kwa hata zaidi ya miezi 6.
Naam, nashukuru sana mwenzangu kwa uchambuzi huo. Naona kweli umebobea na unajua kweli masuala ya spoti kiundani. Na alafu pengine nikikaribia kuhitimisha mambo ya nchi yetu na soka yetu ya nchini Kenya, ni kwamba pengine kumekuwepo na pia tetesi kwamba wengine wanamlaumu Jacob Ghost Mulee, mkufunzi aliyeng'atuka, kwamba hakuweza kumteua yule, hakuweza kuwaita wale wachezaji wetu muhimu zaidi walio katika mataifa ya nje. Uliona vipi hapo? Kwa sababu ilitusababishia pengine kutoka sare na timu zingine. Uliona vipi, ulichukulia vipi jambo hilo?
Nafikiri ni benchi la ufundi na shirikisho kwa ujumla, kwa sababu kocha wakati huo Ghost Mulee alikuwa anafanya kazi na wadau wengine katika sekta ya michezo, na ndio kumwacha Victor Wanyama katika kikosi, kumwacha vile vile beki kisiki wa Simba Sports Club anakwenda kwa jina Joash Onyango, ilikuwa ni pigo kubwa. Ndio maana hata tukapoteza, tukapiga sare mara mbili dhidi ya Uganda Cranes na dhidi ya Amavubi of Rwanda kule Rwanda.
Naam. Asante sana mwenzangu kwa uchambuzi wako, na pengine tu tuseme kwamba msimamo wa ligi pengine FKF unahisi tutafute wadhamini zaidi watakuja tusaidie katika ile kuinua mchezo wetu nchini hapa, ama tufanye vipi? Kwa sababu vijana wengi mtaani kule bana wanapata matatizo zaidi, wako na talanta ndio, lakini sasa hamna kuwashika mikono. Unahisi tutafute wadau wengine waje watuingilie, watusaidie au vipi?
Ndio, nafikiri ni wakati sahihi shirikisho pia na sekta ya michezo watafuta wadhamini, kwa sababu ndio umehoji kwamba kuna vijana mashinani wana talanta, na kujiondoa kwa kampuni ya kamari ya BetKing imeacha timu za Kenya zikiwa katika hali tete. Mfano kama timu ya Gor Mahia wakati walikuwa na mchuano kuelekea kule Misri, au walikosa fedha, ikabidi aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuingilia kati na kuwasaidia.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri wanahitaji wadhamini, na tunashukuru serikali kwa sababu hadi kufikia sasa ni kwamba wameweza kuwapa kampuni ya SportPesa leseni, na tetesi zipo kwamba kuanzia msimu ujao watakuwa wanashirikiana na KPL kusimamia ligi na kutetea vijana.
Naam, asante sana mwenzangu. Pengine mwisho tu tutapatisha katika safu hii ya kuongelea soka yetu hapa nchini, tuseme Waziri Matiang'i wakati mmoja aliweza kuingilia kati masuala haya na akasema kwamba mchezo au kampuni hii ya kamari pengine ya SportPesa Betting inachangia sana katika udofu wa nidhamu. Pengine wanafunzi au vijana mbalimbali wanajihusisha katika vitu visivyofaa hivyo kubeti. Wanafunzi ulisikia wakati mwingine pia wanafunzi wanabeti kutumia school fees. Pengine unaona kuruhusiwa tena kwa kampuni hizi kuja kunaweza tokea pia upotovu wa nidhamu mahali?
Sioni kama kutatokea tatizo, maana sasa hivi kampuni ambazo zilikuwa zimefungwa kutokana na kwamba vijana wengi wameingilia kati, sasa hivi wanarejea na kuna makubaliano na serikali BCLB wanapeana leseni, na hata sasa hivi ukitaka kujisajili ndani ya SportPesa Ni lazima uwe na umri wa miaka 18 na zaidi.
Yeah, ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna nafasi ya vijana.
Ni kweli. Naam, nashukuru mwenzangu sana jinsi ambavyo tumeweza niruhusu pia tuvuke mipaka na tuogee katika bahari kadhaa, tuende hadi kule bara Europa, pengine tuweze pia kuangazia mambo vipi, wikendi inakuja, wikendi ishafika, mambo vipi, pengine mambo pia matukio spoti imekuweko siku ya Jumanne, Jumatano pale watu wamesakatana kweli kweli, unapata wengine kumetokea na mtetezi kwamba wengine wanapigwa na timu ya watoto, wengine wanachezesha timu kubwa kuchapa watoto. Pengine tuanze tu pale matokeo ya Jumatano na Jumanne kwamba vijana sana sana tuangazie vijana wa Chelsea, tuseme vijana wa Liverpool na kisha Man United. Pengine tuseme kwamba kulikuwa na tetesi baina ya mashabiki kusema kwamba timu ya Chelsea kwamba iliweza pengine kukaidi amri ya timu zote kubwa, kwa sababu ukiona Chelsea waliweza kuchezesha nambari kubwa ya wachezaji wazoefu katika shindano hili la Carabao, kuzingatiwa kwamba Man United uliona kwamba waliweza kuchezesha angalau mzoefu mmoja tu ama wawili. Ile timu ya Liverpool pia unaona waliweza kuwachezesha tu wazoefu kama vile Naby Keita, wazoefu wachache kama watatu hivi. Uliona vipi mambo haya?
Nafikiri Chelsea ndio walikwenda kinyume kwa sababu michuano ya Carabao ni michuano ambayo inampa kocha fursa ya kuwachezesha wachezaji ambao hawajahusishwa katika michuano ya ligi kuu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio gumzo kubwa ni kwamba Manchester United walipoteza dhidi ya West Ham na
Unawaingilia sana, unawaingilia sana. Lakini kama tu
lakini kivyangu si mlaumu kocha Ole Gunnar Solskjaer, maana ni kocha mwenyewe anajua falsafa ambayo anaitumia. Haitakuwa vizuri kwamba una wachezaji 32 katika kikosi alafu unazidi kutumia wachezaji wale wale katika kila mashindano.
ni kweli.
Manchester walipoteza dhidi ya West Ham, Chelsea ndio wakaandikisha ushindi. Mwisho wa siku ndio matokeo yale.
Hey, alafu kumekuwa pia na maneno kabla tuzame pengine katika ratiba au jinsi michuano itakavyocheza wikendi. Pengine kumekuwa pia na umeona kwamba Tuchel, yule Thomas Tuchel, huyu jamaa ama sijui wengine watamuita Tuchel, wanasema kwamba jamaa amejihisi kwamba ni mbabe kweli kweli. Anasema kwamba Chelsea ni timu ambayo pengine haiwezi ikalinganishwa na timu zingine zote, kwamba ni timu babe. Unaona vipi mwenzangu?
Nafikiri kocha Thomas Tuchel mara ya kwanza akiingia pale katika kikosi cha Chelsea alioji kwamba atatengeneza timu ambayo hakuna timu nyingine itahitaji kucheza dhidi ya Chelsea, na wenyewe tumeshuhudia hilo. Chini ya miezi chache akiwa akichukua uongozi akatoa klabu bingwa Ulaya dhidi ya Manchester City, na weekend alikipiga dhidi ya Manchester City.
Ni kweli.
Alafu angalia takwimu za kocha na Thomas Tuchel dhidi ya Pep Guardiola, ni mzuri sana huyo Tuchel.
Ni kweli. Ni kweli. Amekuwa akimbilikiza, amekuwa akimnasa kweli kweli. Lakini sasa huyu, kwa sababu unajua watu wengi wanalalamika na mashabiki, unajua pale tukipita mtaani kule unasikia mashabiki wameungana pale wa Man United, wa Arsenal, hata kama kidogo wana udhaifu fulani, wa wale wa Tottenham Hotspur, siku hizi kuna mashabiki hadi wa Sheffield. Unaona kwamba wanakuja pamoja wakiilemea ile timu ya pengine ya Chelsea kusema kwamba huyu jamaa anaongea kana kwamba yani yeye ndio mwenyewe ama venye jinsi wamebeba ile Champions League na Liverpool walibeba na hawaongei. Unaona vipi hayo?
Ni mila za kawaida, ni mila za kawaida kwamba ukifanikiwa unawindwa. Na Chelsea alishinda klabu bingwa Ulaya, na kutoka msimu uanze unaopata kwamba wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri.
Ni kweli.
Na siku zote ukiwa una ufanisi mkubwa katika kikosi, timu hasimu zitakuwa zinakuwinda.
Naam, asante sana mwenzangu kwa mambo hayo. Pengine tu pia kutamatisha safu hiyo ya mambo yaliyopita ni kwamba wikendi au mnamo siku ya Jumanne na Jumatano basi kulishuhudiwa kivumbi katika michuano ya Carabao. Hapo basi tukaweza kuona kwamba timu kadhaa zilinyakua ushindi, ikiwemo Liverpool iliweza kumnyuka mwana Norwich pale Carrow Road au hapana, ni Carrow Road iliweza kumnyuka mwana Norwich bana mabao matatu, huku Takumi Minamino akiweka nyavuni mabao mawili, kisha Origi yule Divock bana ule Mkenya wetu akiweka bao moja.
Ndio Carol,
Naam, pengine ni miongoni tu mwa matukio ambayo tutakuwa tunayaangazia zaidi, na pengine mwenzangu, basi tuzame katika kuchunguza na kupiga darubini zaidi kuhusu mambo ya wikendi, na pengine tuanze kwanza na kikosi, kwa sababu kuna mchuano mkubwa unaongojewa na watu wote kwamba Manchester City wanavaliana njuga dhidi ya Chelsea.
mambo ya weekend Itakuwa mechi nzito, ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu.
Naam.
Ni timu mbili ambazo zinajuana, ni timu zenye uhasama mkubwa.
Ndio.
Manchester City watakuwa wanalenga kulipiza kisasi.
Ulivyosema ni kweli.
Kumbuka walipoteza fainali dhidi ya Chelsea.
Ni kweli kabisa.
Mechi itakuwa inapigwa kesho kuanzia mida ya saa 8.
Uh-huh.
Ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Naam.
Lakini kiangalia kikosi cha Chelsea kutoka mwanzo wa msimu wamekuwa katika ubora wao.
Ni kweli.
Wiki iliyopita Tottenham alikula muhogo bila maji.
Alimzaba yule bwana Tottenham mabao matatu.
Man City akapiga sare na Southampton.
Ni kweli.
Kwa hiyo kesho kazi ipo.
Lakini mwenzangu, pengine wanasema kwamba wanaojua kandanda wanasema tusilinganishe kwamba wakati mwingine Southampton ni wazito.
Ndio, hususan wanapokuwa wanacheza mechi za nyumbani, lakini vijana walicheza ugenini.
Yeah.
Nafikiri Manchester City ya Pep ya sasa hivi sio Manchester City ambayo tulishuhudia msimu uliopita.
Ni kweli.
Manchester City ya sasa hivi chini ya ukufunzi wa Pep wamekosa mwelekeo, na ni jambo ambalo nafikiri iwapo watakuwa makinika siku ya kesho, watakula muhogo bila maji.
Ni kweli. Ni pia pengine tuseme tu kwamba timu ya Chelsea ndio iko na ukiona kwamba wanaweza kuchanganya zaidi, pengine unaweza kubashiri vipi ile backline defense yao, kwa sababu wakati mwingine huwa wanachezesha wachezaji watatu kisha waweke pale pengine wanne ama watano, alafu wafunge mbele pale ule jamaa wetu Romelu Lukaku. Pengine backline yao unaona inaweza kuwa vipi pengine?
Nafikiri kocha Thomas Tuchel atakuwa anatumia kikosi kilichoshinda dhidi ya Southampton weekend iliyopita.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri atakuja na mfumo wa 3-4-3.
Ni kweli.
Reece James atacheza kama beki nafikiri na Thiago Silva, alafu pembeni atatumia Marcos Alonso.
Ni kweli.
Wamekuwa na ushirikiano mzuri sana kutoka mwanzo wa msimu.
Ndio.
Alafu pia Chelsea katika idara ya katikati wanaonekana kuwa wazuri zaidi msimu huu, hususan partnership yake mchezaji Mateo Kovacic na Jorginho.
Ni kweli. Ni kweli. Na Jorginho ni kweli.
Kufa mtu.
Lakini unaona Jorginho kulikuwa kuna umbea kwamba pengine anaweza kurudi chini katika michezo yake. Watu wanasema oh, Jorginho siku hizi hawezi. Lakini Jorginho baada ya kushinda ile Euro, Jorginho amejitokeza kuwa mtu tofauti zaidi na kuwa kweli anasakata soka.
Ndio, hadi kulikuwa na tetesi kwamba alikuwa aigure Chelsea kwa sababu ya fitina. Lakini mwenyewe alikata mizizi ya fitina, akashinda klabu bingwa na Chelsea, akashinda Euro na akashinda msimu ukianza, akashinda pia taji la Super Cup dhidi ya Villarreal.
Kweli. Kweli.
Ni mchezaji ambaye mwenyewe amejionyesha kwamba ana uwezo na amejitangaza mwenyewe na ameweka nafasi yake pale katika kikosi cha Chelsea sawa sawa kabisa.
Ni kweli hiyo. Alafu pengine ninabashiri kwamba pengine ningekuwa leo nikuwa mkufunzi wa timu ya Chelsea, ningebashiri ile backline ikae kwamba atuwekee Azpilicueta, kisha tuwekee Rudiger na katikati pale atuwekee Silva.
Ndio.
Mimi humwamini sana Silva. Christensen kidogo tangu afanye madhambi ya kumshika yule jamaa wa Liverpool Mane, mimi nilikosa imani naye, lakini yote 9-10 tuelekee pia timu ya Manchester City. Unaona vipi? Kuna uwezekano wakaibuka washindi au wanaweza bilikizwa?
Mchezo wa mpira hauna adabu, mpira hudunda na unadunda kupitia dakika 90.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tusiandike na mate ilani wino huko. Kesho saa 8 uga wa Stamford Bridge itapigwa na mwisho wa siku tutapata mshindi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukiangazia kikosi cha Manchester City, wapo watakaa vizuri. Kumbuka Manchester City wakiwa katika ubora wao wanaweza wakampiga mtu hata tano.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Lakini ikizingatia kwamba unaona Manchester City, mimi sioni kama wana upungufu wowote.
Hawana upungufu, hawana upungufu, maana hawana upungufu, wamekwenda sokoni pale katika majira ya joto wakamleta pale Jack Grealish.
Sababu waliongeza nguvu wakaleta ule Jack Grealish.
Lakini kando na kumleta Jack Grealish, Sergio Kun Aguero ambaye ndio mfungaji wa wakati wote katika kikosi cha Manchester City alisepa zake akaenda zake Barcelona.
Ni kweli.
Nafikiri Manchester City ya sasa wanamkosa kiongozi pale mbele, maana Gabriel Jesus ni mchezaji ambaye leo yupo, kesho hayupo.
Yes. Ni kweli. Alafu Gabriel Jesus pia tuseme kwamba kuna Aguero alikuwa na uzoefu, wamezoea nyavu.
Alikuwa na ule uzoefu, ndio
Wanaojua wanasema kwamba nyavu ilikuwa kama yule msupa wake wa mrembo, si ndio? Ama mshikaji.
kabisa.
Naam, pengine mtazamaji unatuona hapa hivi tunajadili mambo ya soka. Pengine kama una mchango pia, kumbuka unaweza tuma ujumbe au kupiga simu kwa nambari ya 07 45 64 09 29. Unaweza piga simu au tuma ujumbe nambari 07 0745 64 09 29. Pengine mwenzangu, tukitamatisha na kukunja jambo hili pengine kimtindo na tulivyojadili swala hili, tuseme kwamba Ronaldo unamwona vipi? Tumalizie pale.
Cristiano Ronaldo mchezaji ambaye siku zote anatamba popote aendapo, ni mchezaji ambaye viwango vyake vinazidi kuimarika.
Niko. Ndio.
Amepiga pale Manchester, akienda zake Real Madrid, akiingia Juventus, ameingia Manchester sasa hivi amepiga mechi tatu, unaona anacheka na nyavu kwa raha zake.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni mchezaji ambaye ni mwiba kweli kweli, na siku ya kesho dhidi ya Aston Villa nina uhakika atakuwa anafunga zaidi ya mabao mawili.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ni mchezaji mzuri sana, anajua kuingia katika eneo husika kwa wakati faafu.
Ni kweli.
Yeah.
Na tuseme pengine, unajua kulikuwa na tetezi kwamba watu wanamlinganisha yule Romelu Lukaku na huyu Ronaldo. Kwa kulingana na wewe unaona vipi?
Romelu Lukaku mwenyewe alihojiwa na akahoji kwamba akasema yeye na Cristiano Ronaldo ni watu wawili tofauti.
Ndio. Eh.
Akasema kwamba Cristiano viwango vyake ni vya kimataifa, ni viwango vikubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mwenyewe akakubali kwamba na Cristiano ni mchezaji mzuri na anatazamia kuwa siku moja atakuwa katika kiwango sawa na cha Cristiano Ronaldo.
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo mbea kwamba mashabiki wanamfananisha, wanafanya kulinganisha Cristiano na Romelu Lukaku ni upuzi.
Ni kweli. Ni kweli. Hayo mambo yako pia nimekubali. Na pengine mwenzangu, tukitamatisha jamvi, pengine ungependa kuambia vipi wabashiri na mashabiki wa timu husika, na hasa ukiwapa pia nasaha wale wa mashabiki wa Arsenal mwenzangu? Karibu.
Kwanza tukizungumzia kikosi cha Arsenal hasa baada ya kupata ushindi mara mbili mfululizo, imempunguzia presha kocha Mikel Arteta ya kuachishwa kazi katika kikosi cha Arsenal.
Naam. Ndio.
Na ndio mwanzo tu, nafikiri ni kikosi wameanza kujitambua wenyewe, wameanza kuwa na mwingiliano vizuri na baina ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Alafu pia umesema kwamba ndio mechi nyingi kesho zinapigwa.
Ndio.
Chelsea dhidi ya Manchester. Chelsea kwa ubora wao inawapa nafasi ya kupata ushindi.
Ndio.
Manchester dhidi ya Aston Villa.
Ndio.
Manchester kama kuna timu ambayo Manchester inamsumbua miaka yote ni Aston Villa.
Ndio. Ni kweli.
Ushindi wa 1-1 kwa Manchester United.
Mm.
Mechi nyingine itakuwa ni kati ya Watford dhidi ya Newcastle, mechi ambayo Gerard Gillett atakuwa referee wa kwanza kabisa kupuliza kipenga ndani ya ligi kuu Uingereza, raia wa kigeni pale.
Ndio. Ni kweli. Refari limbukeni. Nilimbukeni yeye.
Safi.
Na pengine nitamatishe pia, wapenzi watazamaji, mmetusikiliza, tumechambua soka kiundani, na pengine niseme tu kwamba kesho tutawajieni tena hapa na Mitanange Live. Nitakuwa na mwenzangu hapa
Mwili mfalme wa dimba,
hey. Mfalme wa Dimba, na mimi hapa tutawajieni na matangazo. Mie nitakuwa The Cosmeni the Double T, ama ukipenda niite 0WET TILLON, majani wa mtazamaji.
michezo ni yetu, spoti ni sisi.
Asante sana.